Makofi mengi kwa Ilemi na Nsalaga. Lakini ninazipongeza pia kata ya Ruanda ambayo imeingia fainali, kwa hiyo ni washindi wa pili, ninawapongeza sana. Na timu zote ambazo siku ya leo zingine zitapata zawadi, zingine hazitapata, lakini lengo hasa la michezo hii, amezungumza afisa michezo, ni kwamba michezo kwetu vijana ni ajira. Kwa hiyo mnapata fursa ya kucheza kwenye Tulia Trust Cup, halafu viongozi wetu wa timu mbalimbali wa Mbeya City, Prisons, Mbeya Kwanza, Ihefu, wote wanakuja kuangalia ili wawaone vijana ambao mnaweza kupata fursa kwenye hizi timu. Lakini kwa namna hiyo hiyo vijana wanaoonyesha vipaji vikubwa zaidi, maana yake hata kwenye klabu zetu za hapa wataonekana, wataenda kucheza kwenye hizo klabu nyingine ambazo wapinzani wa jadi wako hapa. Na leo sitaki kuwasema sema sana, lakini naamini kwamba watu watatoka hapa wataenda kucheza kwenye Azam, Simba na Yanga. Kwa hiyo ninawatakia kila laheri wale ambao wameonwa kwa kucheza vizuri na wale ambao hatujaonwa, tuendelee na mazoezi ili yumkini na sisi tutaonwa wakati wa mashindano yajayo. Lakini kwa sababu mashindano haya ni endelevu, niwaombe maafisa watendaji wetu wa kata, lakini pia viongozi wa timu hizi za kata waendelee kuingiza vijana wengi zaidi ili kuleta ushindani zaidi na ili kutoa fursa kwa vijana wetu, si tu kufanya mazoezi, lakini pia kutoa fursa kwao ili waweze kuajiriwa kwenye hizi timu ambazo tumezizungumzia hapa. Lakini pia jambo lingine ni kwamba zawadi tunazozitoa tunatamani zile timu ziendeleze wale vijana walioko kwenye zile timu. Kwa hiyo hatutoi, maana kuna mazingira ambayo tumesikia kuna watu wanapewa zawadi huku wanaenda kugombana. Tunatamani kama mlivyocheza pamoja tangu zianze timu zote 36 mpaka mnafikia kuwa mshindi wa kwanza, wa pili, wa tatu na wa nne, mnapata zawadi, basi umoja huo huo mumtoke nao hata mnapopata zawadi na mkazifanyie kazi vizuri. Na kwa zile timu ambazo huwa zinaongeza, zile timu ambazo huwa zinaongoza, sisi tunatoa pikipiki na tunatamani hizo pikipiki ziwasaidie kuwaletea kipato ile timu, ili siku akiulizwa basi waseme mimi nilikuwa nachezea timu fulani, nimesaidiwa kwenye hili na hili na hili. Niwatakie kila laheri wale wote ambao watakuwa wameonwa na wale ambao hawajaonwa, kama nilivyosema, tuendelee na mazoezi, na niwapongeze sana Ilemi kwa kufika fainali safari hii, kwa sababu mwaka jana ilikuwa ni timu mojawapo ambayo walipata changamoto kidogo.
Naitwa Ruta Agustino Tiba, mwalimu kutoka Ilemi. Mechi yetu ya leo kwa kweli na furaha sana kuona tumekuwa mabingwa. Tumepitia sehemu nyingi sana, mambo mengi toka hatua ya awali hatujawahi fungwa yani. Tumecheza karibia mechi karibia 16 hivi za majaribio pamoja mpaka ya leo. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mungu. Leo tumetimiza ahadi yetu ya kuwa mabingwa wa Tulia Cup. Umeona mipango yetu ya baadaye ni kuhakikisha timu yetu haiwezi kuvunjika. Kama ulivyowaona wanacheza watoto siku ya leo, si ndio? Umeona sisi hatukodi kama timu nyingine. Nimeona wachezaji kutoka sijui Dar es Salaam wapi. Sisi tumetumia watoto wetu kutoka Ilemi ile ile. Kwa hiyo mipango yetu ni kuhakikisha wachezaji wetu wanaenda mbali mbali, mwisho tuwaone wanacheza ligi kuu. Umeona kwamba ni vijana wadogo, mkubwa kabisa na miaka 20. Kwa hiyo tunahitaji kuwakuza kupitia Tulia Cup, watu wengi wameona, si ndio? Kwa hiyo tutafurahi sana kuona vijana wetu saizi wanaenda kucheza daraja la kwanza, ligi kuu na ligi daraja la pili. Hilo ndo la msingi.
Kwa jina naitwa Praxeda Mburu, ni mchezaji na mshiriki wa Tulia Trust Cup mwaka 2019 kutoka timu ya Mbalizi Road, kata ya Mbalizi Road. Tunashukuru Mungu kwa hatua ambayo tumefikia siku ya leo. Tumekuwa mshindi wa pili kutoka mwaka jana tulikuwa mshindi wa 4, lakini mwaka huu tumekuwa mshindi wa pili. Tunamshukuru Mungu kwanza kwa hatua ambayo tumefikia. Wengi wametushangaa kwa nini tumefikia katika hatua hii, kwa sababu ni timu ambayo tulikuwa tumeonyesha ubora toka tumeanza, lakini katika hatua ya mwisho kila mmoja ameshtushwa na kile ambacho kimetokea siku ya leo. Tuseme mpira una matokeo manne, kuna kufunga, kufungwa, kushinda pamoja na kushindwa. Kwa hiyo hata hiki cha leo ambacho kimetokea, sisi tunashukuru. Inawezekana timu hatukukaa kwa umoja.
Anaweza mpira wa Tulia, anaweza.